Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana. Naamini umeamka salama, umekuwa na siku yako ya leo, nikutakie iwe siku ya baraka na neema sana. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2020. Tunaenda kuanza programu yetu ya kusoma kitabu cha Ruthu au Ruth kama wengine wanavyoita kwa Kiingereza. Na siku ya leo tutasoma kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 22. Na katika mistari hiyo ningeomba nikusomee, then nitaendelea kutoa background ya kitabu ili tuweze kuendelea pamoja. Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 22, neno la Mungu linasema: Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Malon na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Malon na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Naomi ndipo, mstari wa 6, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwa na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa, nami papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Na basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu hiki sura ya kwanza cha Ruthu mstari wa kwanza hadi wa 22. Na nipende tu kuleta background ya kitabu. Kitabu cha Ruthu ni kitabu kinachopatikana Agano la Kale, ambapo kipo kati ya kitabu cha Waamuzi na kitabu baada ya kitabu cha Waamuzi na kabla ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Ruthu inasemekana kiliandikwa mwaka 1312 kabla ya Kristo, na mwandishi wa kitabu hajajieleza wazi katika hichi kitabu, lakini kutokana na tafiti mbalimbali inaonekana kitabu cha Ruthu kiliandikwa na Nabii Samueli. Lakini kitabu hiki cha Ruthu, historia nzima ya hichi kitabu imetokea wakati waamuzi wa kitawala. Manake Ruthu, Naomi pamoja na wengine waliotajwa katika kitabu hiki, tukio hili lote lililotokea lilikuwepo wakati waamuzi wanaendelea kutawala. Tunajua kabla Israeli hawajapata mfalme na hawajataka kuwa na mfalme, taifa lilikuwa linatawaliwa na waamuzi baada ya Joshua. Na mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Nabii Samueli. Samueli aliplay part kama nabii, lakini aliplay part kama mwamuzi. Wakati huo huo aliplay part kama kuhani. Na ndio maana tunamuona Samueli anaenda kutoa sadaka, lakini Samueli anatoa ujumbe kama nabii, lakini Samueli alisimama kama mwamuzi ambaye inasemekana ni mwamuzi wa mwisho. Ila haijulikani exactly kwamba tukio hili ambalo linaelezewa katika kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, hasa hasa mstari wa kwanza, swala la njaa na haya matukio mengine lilitokea wakati mwamuzi yupi akitawala. Wengine wanasema inawezekana alikuwa ni mwamuzi Gideon, au alikuwa mwamuzi Debora, au inawezekana alikuwa Samueli ambaye ndiye amini kama mwamuzi wa mwisho, lakini haijulikani exactly ni wapi ilipotokea. Na nikukumbushe pia kwamba Agano la Kale limegawanywa kwenye mafungu matatu kulingana na watafiti wa mambo. Fungu la kwanza tunasema vitabu vya sheria, ambapo ni kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Lakini fungu la pili tunasema ni vitabu vya historia, kuanzia kitabu cha Joshua, pale ni vitabu vya historia na kitabu cha Ruthu kikiwemo ndani yake. Hivyo vitabu vyote, Joshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza wa pili, Nyakati wa kwanza wa pili, Wafalme wa kwanza wa pili, hivyo vitabu vyote vinaonekana ni vitabu vya historia. Lakini tuna vitabu vya mashairi. Humo ndani yake tunakutana vitabu vya Zaburi, Ayubu na vitabu vingine, Mithali, Wimbo Ulio Bora. Hivyo ni vitabu vya mashairi. Lakini tuna vitabu vinaitwa vya manabii wakubwa, ambapo tutakutana na nabii Isaya, tutakutana na nabii Yeremia, tunakutana na nabii Danieli, tunakutana na nabii Ezekieli, hawa na nabii hawa Nehemia, hawa wote ni manabii wakubwa wamewekwa katika kundi hilo. Lakini tuta vitabu vya mwisho, viko vitabu 12 ni manabii wadogo. Humo ndani yake tutakuta vitabu vya Yona, vile vitabu vyote vya Agano la Kale ambavyo ni vifupi baada ya vitabu vya manabii wakubwa vinaitwa vitabu vya manabii wadogo: Malaki, Obadia, Sefania, kitabu cha Yona na vingine hivyo vyote. So tunafanya uchambuzi wa kitabu chetu cha Ruthu. Wakati tunaendelea na uchambuzi huu, ni kurudisha katika maandiko haya. Namba moja, tunaambiwa kwanza historia ya watu wanaohusika mahali hapa. Kwanza tunaelezewa kuhusiana na familia ya Elimeleki, nini kilichotokea. Mstari wa kwanza tunaelezwa kwamba kulikuwa na njaa katika nchi ya Bethlehemu. Ilibidi Elimeleki aondoke na familia yake waende nchi ya Moabu, ambayo ilikuwa ni nchi ya jirani ambako chakula kilikuwa kinapatikana. Lakini baada ya hapo walipofika huko Moabu, tunaona anaanza kufariki Elimeleki katika sura ile, katika mstari wa 3. Elimeleki anafariki, anabaki Naomi na watoto wake. Lakini mstari wa 4 tunaona watoto wa Naomi wanaoa, kila mtoto anaoa, lakini wao ni Wayahudi, wameoa mabinti wa Kimoabu katika taifa ambalo sio Wayahudi. Lakini mstari wa 5 tunaona wale watoto baada tu ya kuoa wanafariki. Malon na Kilion wanafariki, wanamwacha Ruthu pamoja, wanamwacha Naomi akibaki na wale wake zao ambao ni wakwe sasa wa Naomi. Lakini mstari wa 6 tunaanza kuona ya kwamba Naomi baada ya kufiwa na mume wake, baada ya kufiwa na watoto wake, amebaki yeye na wale wakwe zake. Ameamua kurudi nyumbani, anaamua kurudi tena Yuda huko Bethlehemu ambako ndiko alikuwa ametoka kwanza kwa sababu ya njaa. Lakini safari hii anasikia habari njema kwamba kule walikotoka katika nchi yao ya Yuda Bwana ameleta neema, chakula kinapatikana. Kwa hiyo akaamua arudi kule, maana kwanza alikuwa nchi ya ugeni ya Moabu, hana mtu, mume amefariki, watoto wamefariki. Alienda mtu mwenye furaha, lakini akaachwa mtu mwenye majonzi na huzuni. Akaamua afunge safari arudi katika nchi aliyokuwa ametoka. Lakini mstari wa 7 tunaonyeshwa kwamba mstari wa 7, wa 8, mstari wa 9 tunaona Naomi anataka anawaaga wale mabinti, anawaambia nyie rudini kwa ndugu zenu wa Moabu na mimi narudi kwa ndugu zangu Yuda. Lakini wale mabinti kwa namna inaonekana walikuwa wanaishi vizuri na mkwe wao, walikuwa wanaishi vizuri na ile familia. Mara ya kwanza wanakataa, wanagoma kwamba hatutaki sisi turudi kule tulikotoka, tunaomba twende na wewe. Lakini Naomi akawaombea baraka. Mstari wa 9 anawatamkia baraka kwamba waende wakaolewe tena. Kwanza yeye ni mzee, hawezi kuzaa watoto wa kiume tena, lakini hata akizaa kwa wakati huo wale mabinti hawawezi wakasubiri mpaka hao watoto wakue, maana kulikuwa kuna kawaida kwamba kama mume wako amefariki, basi kama kuna mtoto mwingine wa kiume katika hiyo nyumba anakurithi, uzao unaendelea na ndoa inaendelea. Lakini Naomi hakuwa tena na mtoto mwingine, lakini hakuwa tena na mume, umri wake umeenda, asingeweza kuzaa tena katika umri wake. Ilibidi tu awaruhusu hao mabinti waondoke waende katika nchi yao ili waende wakaolewe tena na vitu vingine. Lakini mstari wa 14 tunaonyesha kwamba mabinti hao baada ya kuombewa na Naomi kwenye mstari ule wa 9 pale juu wanalia. Nasema mstari wa 14 unasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye. Baada ya hapo wanalia kwa kuonyesha kwamba wanahuzunika kwa kutengana kwao, maana wanatakiwa wabaki Moabu na yeye Naomi anatakiwa aende katika nchi aliyotoka. Lakini Orpa akakubaliana na ushauri wa mkwewe. Lakini Rutu akasema hapana, mimi sitarudi, mimi nitaambatana na wewe. Mstari wa 16 tunaona Rutu anakubali kubadilisha utaifa. Rutu anakubali kubadilisha Mungu aliyekuwa anamwabudu Moabu. Tunajua nje ya Israeli mataifa mengine yote yalikuwa yanawazunguka walikuwa wanaabudu miungu na wala sio Mungu wa mbinguni. Kwa unakuta Rutu anaamua sasa kubadilika. Mstari wa 16 Rutu anasema, naye Rutu akasema, usinisini kuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee vivyo hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutakutenganisha. Tunaona Ruthu anaamua sasa kubadilika kutoka katika taifa la Moabu, anataka aende na Naomi katika taifa la Yuda. Anaamua kubadilika kabisa kwamba yuko tayari kubadilisha aina ya Mungu anayeabudu. Kwa hapa tunaonyesha utofauti kwamba Ruthu anafahamu kabisa Moabu kuna Mungu aliokuwa anamwabudu. Anaamua kukubaliana na Naomi kwamba unakoenda Mungu unayemwabudu huko mimi nitamwabudu pia. Na Ruthu anaamua kubadilika kabisa utaifa kwamba watu wako utakaoenda hao mimi watakuwa watu wangu. Anaamua kabisa kwamba huko mimi nitakaa maisha yangu yote, na hata kama kufa basi nitafia huko, kama swala kuzikwa nitazikwa huko tunakoenda. Tunaonyesha kwamba binti kana kwamba anaona future yake. Labda nikudokeze tu, Ruthu huyu tunamsoma katika kitabu cha Ruthu, ndiye Ruthu ambaye tunamsoma katika kitabu cha Mathayo pale tunapoelezwa ukoo na familia ya Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 3, mstari kuanzia wa 5. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema hapa, hichi ni kitabu kinachotuelezea historia ya ukoo wa Yesu. Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleiman kwa yule mwanamke Uria. Kwa hiyo Ruthu tunayemsoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5 ni Ruthu huyu ambaye tunamsoma katika kitabu hiki cha Ruthu, kwamba tunaona aliamua kuambatana na Naomi, lakini alipofika kule Yuda maisha yakaendelea. Mwisho wa siku tunaweza kusema yeye ni bibi yake na miongoni mwa mabibi wa mfalme Daudi, kwamba ilifikia mahali kwa kutambua nini anataka kukifanya, alikuwa miongoni mwa watu walioorodheshwa kwenye ukoo wa Yesu. Tukiendelea mstari wa 17 pale mstari wa 18, Naomi akaamua kubali aende naye. Wakakubali, wakaenda wote Yuda. Wakati wanafika Yuda, watu wa Yuda walipomwona Naomi kwanza walishtuka. Wakati Naomi anaondoka, aliondoka akiwa na mume, Aliondoka akiwa na watoto na inawezekana alikuwa na mali na vitu vingine, lakini wakati anarudi, Naomi huyu anarudi amechoka, hana mume, hana watoto, lakini anarudi na mtu mgeni, sio Myahudi, wakati aliondoka na Wayahudi wenzake. Inafika mahali Naomi anakataa wasimuite tena Naomi, maana Naomi ilikuwa ina tafsiri nzuri, pleasant au, lakini anarudi anasema msiniite Naomi, niiteni Mara, akimaanisha kwamba ni uchungu. Kwamba machungu yamemkuta, kwa hiyo wasimuite tena Naomi. Naomi anarudi akiwa hana kitu, ila lakini ashukuriwe Mungu aliamua kurudi katika nchi ya Uyahudi ambako alitoka. Hicho ni kitabu cha RUTHU sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 22. Mstari wa 22 inatuonyesha Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Kutoka katika kitabu hiki nini tunajifunza? Nini tunajifunza kutoka kwenye kitabu hiki? Kuna mambo mbalimbali ambayo tunajifunza kutoka kwenye RUTHU sura ya kwanza. RUTHU sura ya kwanza tunajifunza vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza tunachojifunza, ukianza pale mstari wa kwanza utaona ilitokea njaa katika nchi ya Uyahudi. Ilipotokea njaa, Elimeleki hakutulia, aliamua kuchukua familia na kutafuta mahali kinakopatikana chakula. Ujumbe tunaopata hapa, kama kiongozi mahali popote ulipo, kama mtu mwenye responsibility mahali popote ulipo, maanake unatakiwa kuhakikisha usalama wa hao ambao unawaongoza. Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha familia. Elimeleki alikuwa ni baba mwenye mke na watoto. Ilipotokea njaa, alikuwa responsible kuhakikisha usalama wa wale ambao wako chini yake. Aliyetafuta wapi kunapatikana chakula, wapi kunapatikana vitu ambavyo familia inaweza ikapata, wapi ambako utakuwa usalama wa hii familia. Akaona ni Moabu, akaamua kuchukua familia kuipeleka Moabu. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tunamwamini Kristo, lakini nikizungumza zaidi watumishi, kama mtumishi na kiongozi, chini yako kuna watu na waongoza, nyuma yako kuna watu wanakutegemea wewe. Inawezekana una kampuni, inawezekana ni kiongozi kwenye fellowship, inawezekana ni kiongozi wa kanisa, inawezekana una biashara, una watu ambao unafanya nao, kuna watu wanakutegemea. Kwa hiyo wewe unatakiwa uhakikishe usalama wao. Linapotokea tatizo, wewe unatakiwa kuleta solution kwao. Wewe unatakiwa uwasaidie kupata mwangaza wa majibu. Mke na watoto hao walikuwa wapo tu, njaa ipo Yuda, lakini wapo tu hapo hapo wanaendelea kuishi. Lakini Elimeleki kama kiongozi, kama baba, alichukua hatua ya kuondoka na kutafuta mahali kinakopatikana chakula, akapeleka familia huku ili iwe salama. Huo ni ujumbe wa kwanza tunaupata. Lakini ujumbe wa pili, mahali popote unapoenda usikiuke sheria na maagizo ya Bwana. Ukisoma kitabu cha RUTHU, Biblia inatuonyesha ya kwamba Elimeleki na familia yake walipoondoka kwenda nchi ya Moabu, katika taifa la Israeli kulikuwa na kanuni na kawaida. Mungu aliwaambia wasiende kuoa mabinti wa nje na Israeli. Lakini watu hao walipotoka nje ya Israeli wakaamua kuambatana na sheria za Moabu, wakachukua mabinti wa Kimoabu. Tunaona Mungu tunaona wameoa mabinti wengine, lakini watu hawa baada ya kwenda nje na maagizo ya Mungu hawakufaidi ile ndoa. Ni muda mfupi sana wameoa, lakini baada ya kuoa wamefariki. Hawakuweza kuacha hata uzao, hawakuweza kuacha chochote ambacho kilikuwa kimewa. Lakini Mungu katika vitabu vyake vya Torati anamwagiza Musa na wana wa Israeli kwamba wasichangamane na mataifa mengine. Kwa hiyo ujumbe tunaopata hapa ni kwamba popote unapoenda usisahau sheria ya Bwana, usisahau maagizo ya Bwana, hata kama ni nchi ya ugeni, hata kama ni nchi ambayo ina vizuri, usisahau maagizo ya Bwana aliyokuambia. Inawezekana umetoka mahali, umeokoka, umemwamini Kristo, watu wanafahamu hivyo, lakini ukaenda mahali ambako hakuna anayekufahamu, hakuna anayekujua. Usichangamane na miungu ya huko. Usikubali kuacha yale maagizo ya Bwana. Usiambatane na vitu vya kigeni katika nchi ya kigeni. Shikilia sheria ya Bwana, shikilia kanuni ya Bwana, shikilia neema ya Bwana. Ujumbe tunaofundishwa kutoka katika hicho kitabu cha RUTHU. Lakini ujumbe mwingine wa tatu, unapokuwa umeenda umekutana na changamoto na unajua kabisa umetoka katika njia ya Bwana, umetoka katika sheria ya Bwana, kumbuka kurudi nyumbani. Kumbuka kurudi mahali ambako Bwana anapatikana. Kumbuka kurudi mahali ambako Mungu anaweza kukusaidia. Baada ukisoma RUTHU sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema ndipo akaondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwa na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Naomi yuko nchi ya ugeni. Kwanza wameiasi sheria ya Bwana, wameoa wanawake ambao watoto wake wameoa wake ambao sio Wayahudi, lakini amepatwa na mabalaa katika nchi ya ugeni. Akakumbuka, ninako nyumbani, natakiwa nirudi Yerusalemu, natakiwa nirudi Uyahudi nilikotoka, kwenye ndugu na jamaa zangu, kwenye watu ambao wanaweza wakanisaidia, kwenye watu ambao wanaweza wakanishauri, nisiendelee kukaa ugenini. Inawezekana umepotea katika imani, aidha umeanguka dhambini, huko ni ugenini. Inawezekana umetoka nje ya kusudi la Mungu, huko ni ugenini. Rudi nyumbani, rudi kwa watu wa Mungu, rudi kanisani, rudi kwa watumishi wa Mungu, nenda ukapate msaada. Huko kiko chakula tele, huko utakutana na watu watakaokutia moyo, huko utakutana na watu watakaokusaidia kukutoa pale ulipo. Naomi alikumbuka, natakiwa nirudi nyumbani. Natakiwa nirudi nyumbani. Nyumbani kule nitapata usalama na uhakika. Alijua kabisa, unajua wana wa Israeli popote walipokuwa wanapotea wakienda, wanakumbuka kurudi nyumbani. Nitarudi Sayuni. Rudi nyumbani. Alijua Yuda yupo Mungu, Yuda wako watu ambao wanamwabudu Mungu, nitarudi. Aliamua kurudi. Na aliporudi, tutakapokuwa tunaendelea kusoma sura ya pili, ya tatu mpaka ya nne, tutaona namna Mungu alivyomfungulia milango ya baraka alipoamua kurudi katika nchi, nyumbani kwa Bwana, Yuda, ambako Mungu ndiko yupo. Rudi nyumbani kwa Bwana. Unapoona umetoka nje ya imani, unapoona umelegea, ulikuwa ni muombaji, sio muombaji, ulikuwa unasoma neno, sio msomaji neno, huko ni nchi ya ugeni umeenda. Ulikuwa unashiriki kazi za Mungu, sasa hufanyi tena, hiyo ni nchi ya ugeni umeenda. Rudi nyumbani. Bwana yupo, anapatikana. Bwana yupo, anafanya kwa ajili yetu. Lakini jambo la nne na la mwisho ambalo ningependa tujifunze kutoka kitabu hiki ni kutoka hii sura ya kwanza mstari wa 16. Tunaona Rutu aliposikia Naomi anarudi nyumbani kwake, Biblia inatuambia kwamba aliamua kuambatana naye. Aliamua kwenda pamoja naye. Aliamua kuacha kila kitu. Rutu aliamua kuacha ndugu, aliamua kuacha Mungu aliyemwabudu, alitangaza kuhama moja kwa moja kwamba kama hata akifa azikiwe huko huko. Nini tunajifunza hapa? Unapoamua, tunaona Rutu huyu aliamua kuambatana na Naomi kwenda kwenye nchi ya Yuda ambayo ni nchi ya Bwana, ambako mahali Bwana alipopachagua. Tunakuja kumsoma Rutu huyu katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, katika ukoo wa Yesu yupo akiwemo mle. Maamuzi aliyoyafanya yalimpelekea aje kuwa mtu ambaye dunia na ulimwengu bado unamkumbuka. Tunajifunza nini? Amua kuambatana na watu wa Mungu. Naomi alikuwa anatoka katika taifa la Mungu, ni uzao wa Mungu wa Kiyahudi, ni watu wateule walioteuliwa. Amua kuambatana na watu wa Mungu. Amua kuambatana nao kwa kumaanisha kutoka ndani. Maana kwa kufanya hivyo hautaendelea kubaki hivyo hivyo. Amua kuambatana na watu wa Mungu. Ambatana nao, kuwa nao karibu, shiriki pamoja nao. Bwana atafungua neema na baraka. Rutu, tunaona habari za Orpa ziliishia pale. Aliporudi kwao Moabu, hatuzioni tena habari za Orpa. Ameondoka, hatujui nini kilichoendelea baada ya hapo. Lakini habari za Rutu bado tunaendelea kuziona. Tunaendelea kuona Rutu, tunasoma habari zake, tunaona Mungu alivyomneemesha. Lakini ni kwa sababu aliamua kuambatana na Naomi, ambaye Naomi ni mtu wa Mungu. Kwa nini tunasema ni mtu wa Mungu? Ametoka kwenye taifa la Yuda, ambalo tunajua historia ya Biblia. Taifa la Yuda ni taifa ambalo Mungu alilichagua, na ndiko Masia alikotokea, na Mungu mwenyewe anasema amechagua Yerusalemu kuweka jina lake. Kwa hiyo tunajua ametoka katika kizazi cha kimungu. Naomi ambaye ametoka katika mataifa, bado ameshirikishwa katika familia ya Mungu kwa kuambatana na Naomi. Lakini nakumbuka kuna kitu kimoja hapa kabisa nimekikumbuka kwamba hata kama bado uko kwenye dhambi, ipo neema ya kukuunganisha kwa Mungu. Rutu alikuwa ni mtu, kwanza sio mtu wa Mungu, alikuwa ni mtu wa taifa, tunasema ni Gentile. Alikuwa ni Gentile, ni mataifa, lakini alipoamua kugeuka kwenda kwenye taifa la Mungu alifanyika mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama we bado hujamwamini Kristo, kama we bado imani yako ni ya kusuasua, amua kugeuka na kuambatana na watu wa Mungu. Bwana hatakuacha hivyo ulivyo. Bwana atakubadilisha. Atakufanya kuwa mtu mwingine ambaye utafanana na yeye kama anavyohitaji. Basi nikushukuru Kwa hiyo ni kuombe upate muda wakati wa kusoma hicho kitabu na kutafakari tena na tena. Nimeamua tu kufanya uchambuzi kwa kifupi ili kukupa picha nzima ya kile utakachokipata wakati unasoma. Kama utakuwa una swali, unahitaji maelezo, basi unaweza kunifuata kwa namba ya simu 0656564032 au 0757754176. Lakini kwa wewe ambaye uko kwenye group, basi unaweza ukatuma comment yako hapo, unaweza ukatuma swali, unaweza ukatuma mchango wako kuhusiana na hii sura ya kwanza. Nikuombe usome tu hii sura ya kwanza na uitafakari. Kesho tutasoma sura ya pili na kuendelea. Mungu akubariki. Shalom, shalom.